Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyhi wa rasulihi alkarim nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha alahbab, wapenzi Waislamu, tukiwa katika siku ya 18 katika masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhani, tukielekea kukamilisha kumi la pili, nahusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu Waislamu, tujipinde katika ibada. Na kabla sijaingia katika maudhui moja kwa moja, sote twaelewa kwamba tuna hali tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamepoteza watu wao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamekwenda mbele za haki, ni msiba. Kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao wana changamoto ya maisha. Lakini tukiwa katika siku ya 18, nataka nikumbushe kitu kimoja muhimu sana, wengi labda tughafilika nacho. Siku ya leo ya 18, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na changamoto kubwa, lakini fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haikupita. Changamoto ipi? Matat ibnatuhu, alikufa binti yake Mtume ndani ya Ramadhani tarehe 17, Ruqayya binti Muhammad, Muhammad ibn Abdullah, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu yake haikuwa na kasoro yoyote wala upungufu. Je, sisi mtu akafiliwa na binti yake tena ameolewa, siku tatu nne atasema kulingamana na mambo yalivyo, inabidi kidogo mimi ni break saumu kwa siku tatu au nne. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Siku ya leo ni siku ya pili katika majonzi ya sahaba Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, yeye ndiye aliyekuwa ni mume wa Ruqayya. Kwa hivyo mkewe amekufa tarehe 17 jana. Leo ni siku ya pili ya majonzi. Hakuna mahala pamesajiliwa kwa Uthman siku hiyo. Siku mbili tatu akasema, nimefiliwa na wife, so what, itabidi ni break kidogo 2 to 5 days. Hakufanya hivyo. Siku ya leo tarehe 18 masahaba walikufa jana yake, masahaba 13 fi riwaya, na riwaya nyingine masahaba 14 katika vita vya Badr. Wale masahaba wakifa, ujue hawa masahaba ni vipenzi na marafiki mno wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiliwa na marafiki vipenzi wendani 14. Kama ni wewe, watu wenye kukuliwaza, watu wenye kukushauri, watu wenye kukuhami ukiwa una tabu, utasema Ramadhani hii ilivyo, nitafunga nusu nusu, nitaacha. Fulana ameenda, uta break saumu kidogo, kwa sababu marafiki zako na ufanya nao biashara, wendani wako wenye siri zako wameenda, 14 of them, utafunga sawa sawa? Haikusajiliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Abubakar wala Umar wala Uthman Na masahaba waliobakia kwamba walibreki saumu yao. Haya tunayasema kwa sababu wakati mwingine tukiona misikiti yapungua, tarawehi mbaki ya safu moja na safu mbili, eti kwa sababu tuna changamoto zipi kuliko hizi walizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Wale masahaba 14 bila shaka kuna na wale waliooa, tuchukulie ni 14 wote wameoa, wametekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakuwa wameacha wake wangapi? 14 wamekufa, so wameacha wanawake wangapi katika eda? Ameacha wanawake 14. Kwa nao masahaba walikuwa ishi Bakarani, kila mmoja na mke mmoja mmoja, kama rafiki yangu Sheikh Ali bin Bamu'min, Sheikh Ahmad Allah yarhamhu wa yaj'aluhu min almahdiyina ya Rabb. Walikuwa na mke mmoja tu wa masahaba mmoja mmoja. Kuna wengine mathna, wengine thulatha, wengine rubaa, sio namna hivyo? La shaka, la shaka kabisa. Lakini wale wanawake hawakuwacha saumu wakasema wajua itakuwaje, la. Na haya yote yalikuwa sasa ni majukumu yameingia katika mabega ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Waangalie wajane, waangalie na mayatima. Angalia ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hii Ramadhani itakapokuja na jambo lolote na heka heka ya aina hii na aina ile na challenge tofauti tofauti, ujue kuna wale ambao wametanguliwa kabla yetu sisi kwa ushahidi wa kitarikhi ambao haupingiki. Tumetaja kidogo tu, lakini siku yake ikija tutazungumza zaidi insha Allahu taala. Darsa letu la leo ni darasa la aqida, tauhid, na jina lingine muraqaba, ambalo unwani yake yasema undhur haulak, undhur haulaka, angalia maumbile. Mimi nitatafsiri hivyo, ingawa tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba angalia pembezoni mwako kuna nini, kuna nini, kuna nini, alafu uweze kama Muislamu kujua utukufu na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, wanazuoni sasa wa ahlu sunnah wal jamaa kila mahala katika ulimwengu, kuna kitu walichoongeza katika dawa ya Kiislamu kinachoitwa iqamatul hujja. Iqamatul hujja maana yake sisi Bakarani, Mombasa, kila mahali tunaishi na binadamu wengine wenzetu, lakini si Waislamu. Wajua siku ya Kiyama yoyote unayemjua si Muislamu na wamuona mazungumza mambo ya kibinadamu, muamala wapita, hukumhita katika dini ya Kiislamu, siku ya Kiyama atakwenda kukushtaki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kuna kitu leo kinaitwa ikamatul hujja, ni kwamba sisi sote tufanye bidii. Wamuona pita iwaja, pita pita na hapa, pita pita na hapa, kuna nini? Pita. Allah tabaraka wa taala ametuma mitume mpaka kufika kwa Isa, kisha akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kualika na kuita na kukaribisha katika dini ya Uislamu. La sivyo, ikiwa hujamwambia pita mambo hayo na waishi naye, wazungumza naye mambo ya kibinadamu, siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa, kwa sababu ndiyo kazi aliyofanya mtume na masahaba. Sisi tunafanya hii da'wa, lakini ajabu sisi kwa sisi hupambana, rekebisha huyu sawa, rekebisha huyu, lakini hatuangalii hawa wengine na wao lini watasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na saa nyingine ikiwa mtu umemzoea sana kumwambia washindwa, rafiki yangu unayemwita mara nyingi sana Mzee Bazar, ana rafiki ambaye amemzoea sana, saa nyingine sisi tunastahi kuambiana. Sasa ikiwa umeshindwa kumwambia asiyekuwa Muislamu ambaye waishi naye, muite mtu mwingine ambaye yeye hajazoeana naye.
Mwambie bwana, kuna jirani yangu hapa hajaingia katika Uislamu. Mimi nikimwambia yeye anadhani kwamba ni matani. Hebu zungumza na yeye, mimi simjui, yeye hanijui, ni kumpa huja tu, ni kumpa burhani tu. Hajui mapungufu yangu, hajui kasoro za nyumbani kwangu. Basi huenda ikawa ni sababu ya yeye kuitikia dawa, kwa sababu saa nyingine wewe ukimwambia atakwambia salala, niingie katika dini yako ili iweje? Na nakuona wewe waambua wapiga nini gati, ili iweje? Na juzi ulikuwa na kadhaa kadhaa sasa ni nini? Lakini ukimwambia mtu ambaye hajui mapungufu yake, na hakuna asiyekuwa na nini na mapungufu, basi huenda taufiki ya Allah tabaraka wa taala ikapita. Ndio sababu Masjid Rahma leo Bakarani twazungumza siku ya Alhamisi tarehe 18 masala haya ambayo ni muhimu sana. Undhur haulaka, angalia pembezoni mwako, alafu uchukue ibra na mazingatio, uone utendakazi wa Allah tabaraka wa taala namna ulivyokuwa ni mkubwa, kisha umweleze mwenzako ambaye labda hajaona hizi alama na miujiza aliyoweka Allah tabaraka wa taala. Ndani ya Qur'an Allah tabaraka wa taala ataja ibada moja ambayo Waislamu wengi wameiacha, naye ni ibada gani? An-nadharu ila makhluqati llah, kuangalia viumbe wa Allah tabaraka wa taala na maajabu yaliyoko katika viumbe hao. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Haya yote ukishamaliza, fadhakir. Angalia maneno fadhakir, kumbusha na mwenzako ambaye yeye ameghafilika mpaka sasa haoni utendekazi wa Allah tabaraka wa taala. Ndani ya suratu Ali Imran na kabla ya sura hiyo, hii aya fala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila samaa, sababu ya kuteremka yake kwa aya hii ni nini? Kwa sababu suratul Ghashiya hal ataka, ndani yake kuna aya inayosifu aljanna, aya kadhaa. Miongoni mwa aya hizo ni kwamba fiha sururun, fiha sururun, ndani ya janna kuna vitanda vya juu vimeinuka kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya hizi na akasema pepo ina sururu marfua, Makureish kufaru Makka wakaanza kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukejeli Qur'an, wakisema sasa watu ambia pepo ina raha, pepo nzuri, vitanda viko juu huko, utafikaje huko sasa raha hiyo, kitanda huko utafikaje? Allah tabaraka wa taala akawaambia kulingamana na akili yao na yale wanayoyaona katika utendakazi wa Allah tabaraka wa taala kwamba vitanda ikiwa bado viko juu bado ni raha. Akawaambia afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Waarabu walikuwa wakipanda ngamia wakisafiri, kama vile wanavyopanda farasi na wengine himari punda, lakini wengine wanapanda ngamia. Sasa ngamia huwa ni mrefu au ni mfupi? Kawaida ngamia huwa ni mrefu. Wakati mtu anapotaka kupanda ngamia, ngamia anafanyaje? Anashuka chini, mwenyewe anajua namna anavyofanya, anampapasa, anasema maneno, ngamia fiap, alafu yule bwana yuwapanda fiap, alafu ngamia yuwaja juu, alafu aendelea kwenda. Sasa Allah anawaambia ikiwa ngamia anaweza kushuka, we ukampanda na ukaenda na safari yako, kwa nini hukosoi kupanda ngamia wakosoa pepo iliyokuwa vitanda vyao viko juu? Peponi kule pia fikiria, ingawa akili yako haiwezi kujua uzuri wa pepo na vitanda vyake, lakini chukulia mfano wa ngamia. Ngamia hushuka chini ukampanda na ukaendelea tena ukajidai namna ulivyokuwa na kipando kizuri. Hizi ni aya ambazo Allah tabaraka wa taala ateremsha wenye kumpinga Allah kwamba hayuko na ulimwengu umekuja hivi hivi by nature, warudi nyuma wasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. Subhanallah. Qur'ani kalamullah almujiz. Yani ukiangalia tu maumbile ya Allah tabaraka wa taala, khalqi samawati wal ardh, mbingu ziliumbwa vipi saba, na ardhi vile vile saba, na kutofautiana usiku na mchana. Usiku unakuja unakula daku, mchana unakuja unafunga na kazi wazifanya, na vile vile na mambo kama hayo. Basi ni ayati, ni alama tosha liulil albabi, kwa watu waliokuwa na mabongo ya kisawasawa. Watu walio na mabongo ya kisawasawa ni kina nani? Ni wale ambao alladhina yadhkuruna Allah, wakishaona mambo haya wanamtaja Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Qiyaman, kama wamesimama, wa qu'udan, wamekaa, wa ala junubihim, wamejinyosha, wamelala, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanaendelea kufikiria hizi mbingu namna zilivyoumbwa na yale wanayoyaona katika ardhi hii. Alafu conclusion, natija inakuja, wanaomba dua, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, haya maajabu yote haya na alama hizi zote hukuumba kwamba ni hivi hivi. Subhanak, umetakasika wewe Allah. Basi fakina adhaban nar, kwa kuomba utulinde kutokamana na adhabu ya moto wa Jahannam. Kuangalia viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wa fi anfusikum afala tubsirun, Allah uliza mahala pengine, na nafsi zenu nyinyi wenyewe, wacheni kuangalia wengine. Wewe ukijiangalia huoni kama wewe wa leo ndio yule wa miaka 10 iliyopita? Ulikuwa wasimama vipi? Mara moja ushasimama. Leo ukitaka kusimama, ukianza kuinuka, utasimama wima, ushafika kule mlangoni. Huoni? Ukishtukia mvi washakuanza, ukishtukia kipara kimekuja, kweli usikweli? Ukishtukia macho yaende yaondoshwe, yaitwaje? Wewe ndio wakuondoshwe, huoni. Ukishtukia jino moja moja laanguka, madawa yote hayana kazi mpaka ung'owe. Wala haula wala quwata illa billah. Ukishtukia hujiwezi, na nyinyi mwajua hujiwezi. Zamani ulikuwa washinda jogoo, siku hizi washindwa na jongoo. Na zamani ukishinda jogoo, lakini leo washindwa na jongoo. Hatuoni jamaa. Wala haula wala quwata illa billah. Ali, utakuja kuniambia kisha, manake wewe saa nyingine tukitoka hapa hunianza na maneno. Tayib, hii ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akumbusha watu na maumbile makubwa aliyoumba Allah tabaraka wa taala, na mwenyewe anaenda kujifungia pia saa nyingine kufikiria tu maumbile haya ya Allah tabaraka wa taala. Ash-Shafi'i wa Zindiq, Imamu Shafi'i na mtu zindiki. Zindiki ni nani? Ni man yunkiru wujud al-ilah, yule anayesema hakuna cha Mungu bwana, Mungu yuko wapi? Anaitwaje huyo? Zindiq. Na mpaka leo wapo au hakuna? Mpaka leo wapo watu wengine bwana, usitutishe bwana, hakuna cha Mungu, hakuna cha janna, hakuna cha moto. Sasa sikiza, Imam Shafi wakati huo, Imam Shafi ni wa zamani sana, alizaliwa mwaka wa 150 akafa mwaka wa 204. Al-Imam Ash-Shafi'i jina lake Muhammad ibn Idris, Quraishi tu na sharifu tu, huwezi kumwondoa katika usharifu. Nani? Imam Shafi. Siku moja iltaka zindiqu bil Imam Shafi'i, mtu mwenye kupinga hakuna Allah, katika matembezi yake ghafla akakutana na Imamu Shafi'i. Faqala lahu ya Shafi'i, Zindika akamwambia Imamu Shafi, Shafi, madalilu ala wujudillah, kuna evidence gani ambayo tunaweza kuprove kuwa Allah tabaraka wa taala yuko? Atakamjadala na Imamu Shafi. Faqala Shafi'i, Imamu Shafi hakumsomea Qur'ani, hakumsomea hadithi, aslan haamini Qur'an, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa na Allah. Ikiwa Allah hakuna, ataamini vipi Qur'an? Kwa hivyo Imamu Shafi ikabidi aende na akili yake, akamwambia kuonyesha kwamba Allah yuko na dalili yake ni warakatu atut. Warakatu tut, tut shajaratun maarufa fil jazira al arabia, ni mti wajulikana kama huku kwetu tuseme labda mkilifi au mti mwingine ambao pia hata wanyama waweza kula majani yake. Kuna mti huo wanyama wanakula majani yake pia unaitwa tutu. Akamwambia ni hii miti ya tutu, na yeye akiangalia miti iko mbele yake ya tutu. Fakala zindiq, yule zindika akamwambia kaifa dhalik, huu mti huu mwarobaini huu mbibilia mvule, itakuwaje eti ndio dalili ya kuonyesha kuwa Allah tabaraka taala yuko? Qala Shafi'i, Imamu Shafi akamwambia undhur ilaiha, hebu uangalie huu mti alafu uwe utakuwa ni mwenye kuzingatia. Alaysa launuha wahida, rangi ya mti huu si ni rangi moja green peke yake? Ndiyo. Watamuha wahida, na kionjo chake test ni moja? Ndiyo. Warihuha wahida, na harufu yake hata ukavunja majani, majani yote harufu yake ni moja, rangi moja, test moja, na harufu ni moja. Kisha akamwambia, kala zindik, Zindika akamwambia bala, kweli rangi ni moja, test ni moja, na harufu ni moja. Shafi akamwambia basi huu mti majani yake taakuluha dudatul qaz, wanaliwa na dudu fulani, fatukhriju hariran naima, kisha yule mdudu baada ya kula haya majani hutoa hariri, silk. Sikuna wadudu tuwajua wenye kutoa silk, sio? Wanatoa silk, hariri naima, iliyo laini, very soft. Wataakuluhu nahlatu, alafu mti huu unaliwa na nyuki. Fatukhriju asalan safia, nyuki akila majani haya haya, nyuki hatoi hariri, nyuki anatoa asali iliyokuwa safi. Wataakuluha adhiba, na analiwa na dhiba, paa, mnyama huyu paa. Fatukhriju miskan tayyiba, alafu yule mnyama kisha kula yale majani anatoa mafuta ya miski, yani harufu nzuri ya miski iliyokuwa nzuri. Wataakuluha alhayawanat, alafu mti huu huu unaliwa na wanyama wengine akina mbuzi na ng'ombe. Fatukhriju ba'ran muntina, lakini wale mbuzi na ng'ombe wanatoa choo kinachonuka vibaya. Hawa wanyama wote wamekula hayo hayo majani, lakini huyu ametoa chengine na huyu ametoa chengine na huyu ametoa chengine na yule mwingine ametoa, ili hali chakula ni hicho hicho. Subhanallah. Imam Shafi amwambia bwana huyu, mimi ningelikuwepo au Imam Shafi angelikuwepo akasema na gati na binadamu naye akula mairungi naye atoa nini binadamu? Jawabu unalo. Sasa Imam Shafi akamuuliza yule bwana, mani alladhi awjada hadhihi almasania fi tilka alhayawanat, nani aliyeleta tofauti hii? Chakula kimoja kinaliwa kwa midomo, lakini natija ni tofauti. Nani? Innahu Allahu khaliqu samawat wal ardh wa khaliqul bariyat, Allah aliyeumba mbingu na ardhi akaumba viumbe ndiye aliyetoa vitu tofauti tofauti na chakula ni kimoja. Fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Yule zindik pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Iqamatul hujja, Kumsimamishia mtu hujja kuwa haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Undhur haulak, angalia maumbile ya Allah tabaraka wa taala. Ulamaul falak yaktashifuna walakinna alqur'ana sabaq. Kifungu cha pili, ulamaul falak, wanasayansi na wenye kusoma space science ya juu na wapi na jua na mwezi, hawa yaktashifuna, wanavumbua mambo, wana invent mambo fulani, lakini walakinna alqur'ana sabaq, Qur'ani imetangulia. Naomba tusikize vizuri hapa wanazuoni wanasemaje. Yaqulu ulamaul falaki, wanasema wajuzi wa sayansi, inna dhawa, hakika mwangaza, light, yaktau fi thaniyati alwahida, huenda kwa kasi katika sekundi moja 300,000 kilomita. Mita ngapi? Mita 300,000. No, kilomita ngapi? 300,000 kwa sekunde moja. Angalia ukubwa Allah tabaraka wa taala. Light ikifanya hivi sekunde moja pap, huwa imetravel kilomita 300,000, 300,000 kilometers light. Kisha wakasema fadhau yantaliqu min ash-shams, kabla ya hapo, wayaktau fi daqiqa, na mwangaza unakimbia masafa katika dakika moja. Fanya calculation, sekunde moja ngapi? 300,000 kilomita. Fanya times 60 sasa itakuwa ni ngapi? Wapi wale wenye kujidai kuwa ni magenius wamepass A plus A minus na A times, wako wapi? Katika 1 minute wanakwenda 18 million kilomita, kilomita milioni 18. Dakika ni kuanzia hapa mpaka wapi? Kilomita milioni 18 ni kuanzia hapa Mombasa mpaka wapi? Hakuna juaye. Hiyo ni dakika gani? Dakika moja peke yake. Kisha wakasema fadhau yantaliku minashams, light ikitoka kwa jua ikija hapa kwetu, yasili ila al-ardhi, inafika katika ardhi hii baada ayastaghrika rihla, baada ya kukimbia distance kubwa kutoka huko. Tuluha, urefu wake ni dakika 8 takriban, 8 minutes. Ukiona sisi light ya jua imetufikia, ujue ilikuwa imetoka kwa dakika ngapi? Dakika 8. Yani maana yake tunaposwali sisi hapa ikakimiwa swala, mara nyingi tutaswali dakika ngapi? 10, 10, sio? Kama ni magharibi haraka haraka dakika 7. Basi ujue kukimiwa mpaka kumalizika ikama, bado light na travel from the sun kuja katika earth. Ina maana jua liko karibu au liko mbali? Mpaka imama akitoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, ndiyo light yafika hapa. Ina maana light ambayo tumeitumia ni light iliyotoka kule yani madakika na madakika na masaa yaliyopita. Hii ndiyo maana yake. Kisha wakasema wa minan nujum, kuna baadhi ya nyota, ma yantaliku dhauhu, ambayo masafa ya kutoka katika nyota ila al-ardhi, mpaka katika ardhi ni arba'u sanawat wa khamsatu ashhur. Haya ni mambo yamefanyiwa utafiti na yamefanyiwa research ya hali ya juu kwa wasomi wote. Yani kuna nyota mwangaza wake ukitoka kule ni baada ya arba sanawati, miaka 4 na miezi 5 tangu sasa, tangu huko Rabiul Awwal inkuja ndiyo yafika sahi. Tayib, wa minan nujumi, na kuna nyota zingine ma yantaliku minhu dhau, yani mwangaza wake unakuja kufika ardhini, tuluha mi'ata sana, miaka 100.
Kuna watu waliozaliwa wakati ule mwangaza umetoka katika nyota aina hiyo, na wako na miaka 80 90, mwangaza haujafanyaje? Haujafika. Subhanallah. Utendakazi wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Yameisha? Hayajaisha. Twende mbele. Anasema wa minan nujumi, na kuna nyota ambazo mwangaza wake ukifika katika ardhi milioni sana ni miaka milioni 1. Miaka milioni, ina maana tangu aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo ni miaka 1445. Ongeza ile 40 nyingine kabla hajapewa utume, basi ule mwangaza tangu wakati huo haujafika hata nusu ya safari. Utendakazi wa nani jamaa? Wa Allah tabaraka wa taala. Sasa sema na haya yote ni kuonyesha kwamba ni utendakazi wa Allah tabaraka wa taala. Kuna aya katika Suratul Waqia inayosema fala uksimu bimawaqi'in nujum. Kwa nini haya tunayasema? Ukisoma Qur'an uzingatie Qur'an inasema nini na maajabu yaliyoko ni kitu gani. Katika Suratul Waqia, fala uksimu bimawaqi'in nujum, Allah tabaraka wa taala anasema naapa kwa maeko ya nyota. Nyota Allah ameziweka mahala gani mpaka mwangaza unachukua muda mrefu kama hivyo? Allah tabaraka wa taala akaapia hivyo kwa sababu nyota ziko mbali, ziko mbali, ziko mbali zaidi zaidi, na mwangaza wake unachukua muda mrefu. Tuenda kumalizia, alafu tutaje hikma katika mambo haya. Ulama ul hasharat wal iktishafu al ajib. Sasa tumeachana na wanazuoni wa sayansi ya space ya angani kule, tunakuja kwa wasomi wa wadudu. Wasomi wa wadudu nao namna gani? Akafa ulama ul hasharati muddatan min zaman, wasomi wenye kuchunguza mambo yanayohusiana na wadudu wamechukua muda mrefu sana. Yujuruna buhuthan wa dirasatin haula namla, wanamchunguza mdudu chungu tu, namla, mdudu chungu. Sisi twamdharau, lakini wasomi wenye kujua wanamstadi na kumchunguza mdudu chungu muda mrefu. Kisha baadaye walipataje? Walichukua vyombo vya kupiga picha vinaitwa alatu taswir, na wakachukua vyombo vingine vya kusikia sauti ambazo binadamu hawezi kusikia. Kuna vyombo leo vya nasa sauti hata kama ni ya chini kweli kweli binadamu hawezi kusikia, pia wakachukua vitu kama hivyo. Kisha baada ya hapo wakasema lakad tabayyana ladaina, si Waislamu, imetubainikia sisi minal mulahadhati tama, kwa masomo yaliyotimia, anna namla, maona wadudu chungu hawa, ummatun kamila kalbashar, ni umma kama binadamu. Kama sisi binadamu watu ni umma, na mdudu chungu pia wao vile vile ni umma. Laha kanunuha aliktisadi, wadudu chungu pia wana uchumi, wana kanuni zao za uchumi, budget. Leo sisi tuna budget ya 2023 2024, budget ya Kenya ambaye ni trilioni ngapi? Trilioni ngapi budget ya 2023 2024? Ha, lakini iko au hakuna? Hakuna. Sasa ishafika masala trilioni. Na wadudu chungu ni hivyo hivyo, wasiasi na wadudu chungu pia wanasiasa, wana ni mapolitician, wana politics na wao wafanya kampeni. Mpo wasiokuwa Waislamu wameona mambo haya. Walijtimai, na wana elimu ya sociology, social education. Wadudu chungu pia wanayo. Vipi watu yani wadudu chungu watembeleana vipi? Wadudu chungu, mdudu chungu ikiwa amefiliwa, wadudu chungu wenzake wafanye nini? Mdudu chungu akioa, wadudu chungu wenzake wafanye nini? Shauri yako wewe, ndugu yako anaoa na wewe umejitenga, washindwa na nani? Na mdudu chungu. Wadudu chungu wanajua maisha ya kijitimai ya social life. Kisha bal wal askari aidan, wadudu chungu pia wana nidhamu ya kiaskari.
Masala ya usalama, namna yanavyotakiwa yao wadudu chungu. Wasiokuwa Waislamu wamepata mambo haya kwamba ni mambo yaliyoko, na wakaona kumbe ni umma kama vile umma gani? Kama vile umma wa binadamu. Kisha waliposema maneno haya, wanazuoni wa Kiislamu sehemu tofauti tofauti katika ulimwengu wakaandika vitabu wakasema, hadha iktishafun ra'i, hii ni research nzuri sana, mumediscover wonderful thing, kitu kizuri sana. Lakini al-arwaa, lakini kama hii research yenu ni good research, ni better research, kuna na best research iliyokuwa nzuri zaidi. Ipi? Alquranu kad akhbara bidhalika kabla 1400 am. Maulama wa Kiislamu mashekha wakaambia, nyinyi ndio majua leo, Qur'ani ishazungumza mambo hayo kitambo kabla ya miaka 1000 na ngapi? 440, na washasema. Wasomi wa kizungu marisacha wakubwa katika ulimwengu wakasema, vipi Qur'ani imeeleza? Wale wakawaambia wanazuoni wa Kiislamu wakasema, tufungueni Suratul An'am. Suratul An'am ni sura ya 6 katika Qur'ani baada ya Suratul Maida. Sura hii ukiifungua, Allah tabaraka wa taala anasema katika aya ya 88, wama min dabbatil ardh fil ardh, hakuna mnyama yoyote fil ardhi, katika ardhi hii, wala ta'irin yatiru bijanahaihi, wala ndege anayeruka angani kwa mbawa zake mbili, illa umamun amthalukum, isipokuwa wao ni umma kama nyinyi. Wakenya kama mko milioni kadhaa, na kuna maghurabu milioni kadhaa na wadudu chungu milioni kadhaa, umma kama umma wa Wakenya au umma wa Watanzania au umma wa Wamisri na namna hivyo hivyo hivyo. Illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha sisi wewe Muhammad chochote kiweka katika Qur'an kabisa, hatukuacha. Thumma ila rabbihim yuhsharun, na kisha watu wote na viumbe wote watarudi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wale mabwana wasomi renowned scholars wa mambo ya dunia wakashangaa sana, wakashangaa. Kisha ulama ulislamu wakawaambia, thanian, hatujamaliza, mbona mwataka kusilimu haraka? Subirini, hatujamaliza nyinyi scholars. Lakad, akamwambia tumeona mengine ambayo ni bora kuliko hayo. Wakauliza ni yapi? Wakasema kwamba nyinyi mumeona kwamba wadudu wanatoa sauti, kwa sababu mmetumia vitu vinavyochukua sauti ambazo hazisikiwi na binadamu. Mnajua tafsiri ya sauti hizo? Microscope ni ya kuangalia nini? Udogo wa kitu. Kitu kidogo microscope itaona. Hawa wazungu mliosoma mpaka mkazunguka, kuna wazungu wa kuzaliwa na wazungu wa kuzunguka, na kile chombo cha kusikia sauti ndogo kama vile microscope kuona kitu kidogo huitwaje? Question. Huitwaje? Hata mimi sijui, lakini kipo. Wanasema nyinyi ile sauti mnayosema mumeinasa ya chungu, tafsiri yake asemaje? Wale mabwana wakasema, hakika vyombo vyetu mpaka leo, ajhiza samia, vyombo vya kusikia sauti ya chini kabisa, havijaweza kufikia hapo kabisa kujua tafsiri ya mambo haya. Chungu anasemaje? Sisi tunasikia sauti tu, lakini meaning anayejua ni nani? Hatujui. Wanazuoni wa Kiislamu wakawaambia, basi hamjavumbua kitu. Qur'ani inajua mpaka ile sauti meaning yake ni kitu gani. Wale mabwana wakashangaa, wakasema wapi katika Qur'ani yenu? Wakasoma aya katika Suratul Namli aya 17 na 18. Allah tabaraka wa taala asema, wa hushira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi namli Qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Tunajua hizo aya tutasikia, sio? Qur'ani imesema kwamba tafsiri ya chungu yajulikaniwa. Nyinyi mwasema mmevumbua nini? Suleiman alikuwa akitembea. Angalia nidhamu ya kiaskari ambaye ni military na amani, ambaye ni security na defense. Suleiman akija na majini yake ya binadamu, majini ya vitu gani ya vitu gani. Tungu wakaona Suleimani yuwaja, akasimama kiongozi wao Namlatun, mmoja kiongozi, wana kiongozi wanamsikia kweli kweli, akamwambia ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, upesi upesi ingieni. Suleimani waja na jeshi hilo na viatu walivyovivaa watawakanyaga kanyaga nyinyi tungu, hakuna atakayebakia. Wote wakaingia ndani ya mashimo, wakaingia ndani ya mashimo kwa kusikia nani? Mkubwa wao. Sisi binadamu mkubwa wetu hatumsikilizi, hasa sisi katika jamii yetu ya Kiswahili. Poleni na mimi nikiwa katika nyinyi, hatusikizi hata mashekhe zetu. Wallahi ni kweli au si kweli? Juma Ramadhani ya tatu hii tulifunga Jumatatu, tukaanza Jumanne, siku ya Jumatano mmoja katika mashekhe, sitaki kumtaja jina, mzee wangu hunisaidia sana, mzee Bazar, sitaje majina lakini shukran, alikuwa na mgonjwa Coast General Hospital hapa Makadara, kashughulika mpaka alasiri kama hivi nini, mpaka ikafika magharibi. Ilipofika magharibi, ule ustadhi akasema wacha niende nikaswali pale msikitini, nifungue mwadhini, alafu ndio nirudi nikamwangalie mgonjwa wangu. Akaenda msikitini, msikiti unaoitwa Masjid al-Furqan. Masjid al-Furqan uko karibu na Alidina High School, wa ndugu zetu wa Somali, hafidhahumullah, ndugu zetu tunawapenda zaidi. Ni Ramadhani, si Ramadhani? Ramadhani. Ramadhani kuna mtu aweza kusikiza imamu wakati wa magharibi, mama aseme kaeni kidogo, Sheikh Bahero, kaeni inshallah dakika 5. Subhanallah, akisema ta hajamaliza no, watu pia no waenda zao. Lakini yule Sheikh asema nimeshangaa Wasomali wote wamekaa kumsikiza nani? Imamu wao Sheikh Ahmad. Akazungumza kata kata kata, aleka bismillah la ilaha. Tafsiri yake nini? Jamani, kuna dharura imetokezea, tunahitaji 1.5 milioni, 1.5. Sasa hivi ndio tuende tukale nyumbani. Sheikh asema subhanallah. Akasimama mzee mmoja pale wa Kisomali, mimi iko 500,000, mwingine mimi iko 300,000, mwingine mimi iko 200,000, mwingine mimi iko 50,000, mwingine kadhaa. Yule shekhe ahesabu ahesabu, asema bas bas, wengine mimi bas, kwisha, ishafika. Lengo letu ilikuwa 1.5 milioni ishaingia. Akasimama mzee mmoja mkali, ugomvi, utesi. Imamu, mbona afanya dhulma? Wewe umesema tuchangie kila mmoja, mbona hawa peke yao ndio wachangia? Mbona huyu mzee atoa 500,000 yeye peke yake? Hii dhulma, wewe toa 2, mimi nitatoa 3. Wakati wa nini? Wa magharibi. Watu wataka kwenda wapi? Kufuturu. Watu wamsikiza kiongozi wao. 1.5 M, nyinyi mwasema million. Bakarani leo inshallah magharibi tujaribu 20,000 au 20 pia nimeenda mbali wakati wa magharibi. Mzee wasemaje? 10,000 tu hapa. Sheikh Baheru, salamu alaikum wa rahma. Wangwana, sikizeni, mimi huchaka 10,000 hapa hapa, msiende nyumbani, msiende nyumbani, 10,000. Subhanallah, mwenye kutoka hivi, mwenye kutoka na ule, kila mmoja haraka, mwenye kupotea njia kadhani kuna na mlango mwingine huku, kumbe hakuna. Mwenye kujifanya asikiza simu, mtu amempigia hakupigiwa na yoyote. Mwenye kufanya mimi wadhani kuwa yuaitwa, hakuitwa na yoyote, watu wote fia washakwenda zao.
Jamani, mimi hutaja ndugu zangu hawa kwa sababu wallahi sisi tushukuru sana watu kama hawa wamenawarisha misikiti yetu jamaa na madarasa. Ndugu zetu, Uislamu hauna ukabila, lakini kushindana katika mambo ya kheri, watushinda au sisi tuwashinda? Ha? Watushinda, lakini na sisi pia tuweza kufanya bidii tukafanyaje? Sio pesa wamewekewa wao peke yao jamani, pesa hazina kabila, pesa hazina rangi, kuwa watu rangi kadhaa ndio hupewa pesa. Pesa hazina kimo. Kabila lolote ulitakalo hapa Kenya na ulimwengu mzima kuna matajiri ndani yake, hata mataikuni wewe utashangaa. Wewe kabila wafikiria hao hawana, wachungaji tu nini sijui mfano, na ni si madharau, lakini ni kabila tuko nalo. Lakini watu wakiona wakipita hudhani ni watu wadogo. Masai utakwenda kupata Masai taikuni wa ajabu, au rongo, ana miji pesa. Mturukana wamuona ana miji pesa ya kisawasawa, na wewe Ngiriama hakuna Wagiriama wa pesa, na mimi Nkamba hakuna Wakamba wa pesa jamaa. Lakini kutoa ni utajiri au kutoa ni nini? Kutoa ni moyo. Ikiwa hatukufundishwa tufanyeje jamaa? Sasa tuanzeni minhuna nabda, tuanze. Kwa hivyo angalia, mdudu chungu akawaita wadudu chungu wenzake na wakaingia katika mashimo. Nabii Suleiman alisikia kwa mbali ile sauti Allah alikuwa shampa kwamba wasema nini. Nabii Suleiman fatabassama dhahikan min qawliha, akatabassam, akaonyesha tabassam, akatoa na sauti Mtume Suleiman ambayo si kawaida, akacheka. Jamaa mwambia nini? Asema wajua nini? Wale wadudu chungu walisema kadhaa kadhaa, Suleimani waja na jeshi, wameangalia wakaona huko nyuma ilivyo. Kasema jamaa, upesi upesi. Nabii Suleiman, Qur'ani imesema hawa hawajajua. Mtume Suleiman siku nyingine akiwa Damascus, yaitwa Dimishk kule Suria, aliona usfuran maa usfuratin, ndege wa kiume huitwa nyuni kwa lugha nyingine, mdogo wale small birds, wa kiume na wa kike. Yule wa kiume anamwambia wa kike, intazawajtu biki, ukikubali nikakuoa. Ndege wa kiume ambia ndege wa kike, kama utanipenda nikakuoa, askantuki fi kusuri Dimishk, sitakuweka katika nyumba ya kawaida, nitakuweka katika palace, yani nyumba za kisawasawa za kifalme za Damascus, nitakupa life. Ndege amwambia ndege mwenzake, wa kiume amwambia ndege wa kike. Nabii Suleiman akacheka, wakamuuliza acheka nini? Akasema ataduruna ma yaqulu al-usfuri lilusfurati, mwajua huyu ndege wa kiume, huyu aliye huku ni wa kiume, huyu wa kike, mwajua zungumza nani? Amwambia eti akimuoa akimpenda atamweka katika majumba ya kifalme ya Damascus. Wewe ndege una nyumba gani? Kisha Suleiman akasema walakin kullu khatibin kadhabu, lakini kawaida kila mwenye kutongoza ni mrongo. Kila mwenye kutongoza ni nini? Ni mrongo. Ndiyo maana Suleiman akacheka, angalia urongo wa wazo. Na yule ndege wa kike basi naye akafurahi kweli kweli, nitaishi katika nyumba za kifalume. Kifalume mtu hata ni kama huyu mwanangu sasa ataka kuoa, yeye mwenyewe yuwasoma, kalamu akitatizika mzazi, exercise book, alafu shetani amchezea, pata msichana, yeye pia soma shule, amwambia ajua mimi nitakupa life, nitakupa life, nitakupa future. Future gani wewe? Champali huna, una future wewe? Una life, si ungeanza wewe mwenyewe? Alafu asema wajua tufanye haraka, wajua next week nina flight ya kwenda UK. Una flight wewe? Ushafika airport, wacha kusafiri na ndege, kumpokea mtu airport ushakwenda. Kila mwenye kutongoza huwa ni nani? Mrongo. Akwambia unajua next week on Tuesday nina flight ya kwenda UK. UK wapi? Ukambani. Hiyo ndio UK yako. Subhanallah. Kwa hivyo Uislamu umetangulia kusema mambo haya, na hawa wazungu kadhaa Na ambao walikuwa si Waislamu waliposikia mambo haya wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mwisho kabisa tufunge sasa ni rajulun britani wa zawjatuhu fil Yaman. Yaman kwetu kule. Alilmu yamani wal imanu yamani wal hikmatu yamaniya, zada al-Imam Bazari fi musnadihi wal gati yamani. Tukisema na hivyo mpo jamaa wa Yaman, wa Mkalla, wa Sanaa, mpo jamaa Mkalla, mpaka wengine sasa wameweka hoteli yaitwa Mkalla. Tayib, Mbritani mmoja Mwingereza na ndugu yake wameshuka Yaman, Sanaa. Faltaka ya bialimin min ulama al-Yaman, wakaenda wakakutana na mwanachuoni katika wanazuoni wakubwa wa Yaman, shekhe wa kisawasawa. Na shekhe wa kisawasawa akija hivi, wallahi utajua huyo ni shekhe wa kisawasawa, ustadhi wa kisawasawa. Na ambaye si wa kisawasawa ustazi, wajua kuna ustadhi na kuna ustazi. Ustazi fanya istihzai, utajua huyu pia ustazi. Mfano mzuri kwetu hapa Mombasa, mwanachuoni aliyepita al-Allama Sheikh Harith ibn Saleh Al-Maawi Al-Lami, akitoka nje, wewe ukipitana na Ustadhi Harith moja kwa moja utajua huyu ni nani? Alim, bila mtu kukwambia huyu ni alim. Sasa huyu bwana na mkewe wote ni Waingereza wazungu, walishuka Yaman wakakutana na huyu mwanachuoni. Faqalat al-Britaniyatu, mwanamke wa Kibritish akasema, angalia walivyokuwa hawana adabu, mume na mke wamesafiri, eti asemaye ni nani? Mwanamke. Na ili dume nalo limenyamaza. Spokeswoman nani? Mwanamke, kwa sababu wao wanasema ladies first, kana kwamba Hawa ndio aliyeumbwa kabla ya Adam. Aliyekuambia ladies first ni nani? Aliyeumbwa mwanzo ni nani? Haula la kuwa. Kwa hivyo yule mama akasema kumwambia huyu mwanachuoni, amuslimun anta, aywe muslim, Muislamu? Yule sheikh akasema naam, kwa taadhima na heshima akasema naam, yes of course, mimi Muislamu. Qalat, yule mwanamke wa British akasema, dinukum hadha khurafat wa asatir, dini yenu hii ni khurafat. Subhanallah, yani Mubritish si Muislamu ajua uhurafi. Mtu aliye kuwa nasikiza hadithi ajui uhurafi mpaka leo, subhanallah. Amwambia dini yenu hii ni mambo haya na asili, kujisemea semea tu, asatir na ningano za watu wa zamani. Qala, mwanachuoni wa Kiislamu hakusita, kwa sababu ni mzungu. Wewe akikwambia hivyo, ukiangalia kuna Muislamu mwenzako, of course ni khurafat, kwa sababu wajua atakupa pesa za Britain. Ni ngapi pesa? Ni shilingi, si dola kubwa sana, ni pounds. Akasema kadhabti, mbona mwanamke mrongo wewe? Bali dinuna dinul ilmi wal aqli, dini yetu ni dini ya ilmu na ni dini pia akili iliyo sawa, yajua hii ni dini ya kisawasawa. Qalat, huyo mwanamke akamwambia, saufa uthbitu laka bil adillati almadiya sidka kauli, nataka nikuambie dalili za kuonekana. We wacha mambo ya imagination hivi, mimi nataka kukuambia evidence ya kuonyesha dini yenu si chochote. Sheikh akamwambia sema, akasema saufa as'aluka su'alan wahidan, I want to ask you one question, fa in istata'ta an tujibani alayhi, ikiwa utaweza kunijibu hilo suala, walan tastatia, subutu kulijibu hilo suala, hutoweza, saadkhulu maka fi dinika, na mimi pia nitaslimu. Wa in lam tastati, lakini kama utashindwa, alimta sidqa qawli, utajua mimi nimekuambia kweli, dini yenu hii ni rongo na porojo tu, danganya, hakuna chochote. Qala, yule shekha akamwambia sali, niulize, ask me. Qalat, akamwambia man ta'bud, unamworship nani wewe, unamwabudu nani? Qala Allah. Shekha akamwambia mimi namwabudu Allah. Qalat albritania, mwanamke wa Kibritania akamwambia Ma tulu hadha alilahi wa ma ardhuhu, hebu nipe kipimo, measurement. Mzungu amwambia nipe measurement of your God, nipe length, nipe width, nipe height, nipe na height. Kinyume chake nini? Na nasema short, huyu aliyefeli vibaya. Length, width, height. Jamaa tulikoma CBC. Kwa hivyo nipe measurement ya Mungu wako, kwa sababu yaamini Qur'an, na huyu hana namna ya kumwambia. Hakuna aya isemayo hivyo, hakuna aya inayosema hivyo, na huyu haamini Qur'an. Huyu shekha alimwambiaje? Huyu shekha alimwambia hivi, akamwambia wa anti tuhibbina zawjak, wewe wampenda, do you love your husband? Husband wako ampenda huyu ambaye amesimama ili dume alisema wewe kiereere na nyangarika ndio jitoa kusema wampenda hii jidume lako. Qalat, akasema naam, of course I love him. Kajitolea akampenda very much, akasema maneno hayo. Yule shekha akamuuliza ma tulu hadha alhubbi wa ma ardhuhu, hebu nipe measurement ya love yako, length yake ni ipi na width na height, nipe measurement ya hiyo love, iko vipi hiyo love, hebu nipe measurement. Qalat, yule mwanamke akasema wa halil hubbu yuqasu bil kilometrat, kwani love inakuwa measured, yani inapimwa na kilomita na meters sijui na vitu gani? Haipimwi. Sheikh akamwambia ikiwa hubu mapenzi hayapimwi na ni kiumbe min makhlukati la, katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala, wala tudriku alhawas, na five senses pia haziwezi kujua love, yani urefu na ufupi ni vipi. Basi Allah tabaraka wa taala ndio atakakumtia katika vipimo. Ikiwa kiumbe imeshindikana kupima, ambayo ni love na mapenzi, je, Allah tabaraka wa taala utamtia katika vipimo? Kisha akamwambia laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Allah tabaraka wa taala hana mfano wa kitu chochote, hakuna kinachoweza kumpima Allah tabaraka wa taala, na yeye ni Sami', ni mwenye kusikia, na yeye ni albasiri, mwenye kuona. Subhanallah. Pale pale yule mwanamke akasema, nashuhudia, I swear that, ninaapa kwamba hii dini ni ya kweli, nataka kuingia. Vipi niingie? Yule shekha akamlakinisha shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akamwambia yule mume, na wewe ushaona waifu wako ameingia Uislamu, na wewe? Asema no, I'm still doubting, I'm still doubting, mimi bado nina doubt. Lakini alikuwa ni msomi, alikuwa ni msomi. Na unajua ni mwaka gani? Ni sana mwaka ihda wa tisina tisumiatin baada alf, 1991. Wengi tulikuwa tushazaliwa 1991. Wengi hapa tumefanyaje? Kuna mtu alikuwa hajazaliwa hapa labda huyu. Na wanasaikolojia wanasema watoto wanaokosa adabu zaidi, heshima ndogo, ni wale 2 2 2001 2002 200. Shauri yako kuwa katika 2, sawa, lakini ukifanya bidii na dini itakuwa mzuri hata kuliko huyo wa 1987. Tuko pamoja jamaa? Sasa yule mume alikuwa ni katika wasomi. Alipokuwa ni katika wasomi wa anga alikuwa na wenzake group ya kufanya research, wakaja wakagundua anna burkanan sayanfajiru fi daulati juzuril qamar. Tunasema tumalizia kisa hiki cha mwisho, ingawa ni vingi, kwamba kuna burkan. Burkan ni volcano. Burkani ndio nini? Mambo mengi yantoka kwa Kiarabu jamaa. Jamaa hupindua kidogo tu. Burkan, volcano. Subhanallah. Burkan, volcano. Amanillah, Manila, capital city of Philippines, Manila. Tuko pamoja? Kam balaa aina, balaa ngapi sisi tumeona? Kam balaa, Kampala.
Wallahi kuna jini laja la sumbua watu, jinu jaa jinu jaa jinu jaa jinu jaa jinja. Mpo? Haya nimepokea kwa mwingine, kama ni kweli si kweli atajua, lakini amani la ni kweli. Bethlehem, Baitu Lahmi, Baitu nyumba ya kutiwa nyama za udhuhia, Bethlehem. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam mjini da, mjini da kwa wabongo, Dar es Salaam. Allah amejalia tumepata mji ndani ya Afrika Mashariki unaitwa Dar es Salaam. Ulimwengu mzima kulikuwa na nchi nyingi sana wametaka kuita miji yao Dar es Salaam, ikiwemo Baghdad. Ikiwemo Baghdad, Iraq. Walijaribu jina la mji ule uitwe Dar es Salaam, lakini Allah hakuweka taufiki ya kushika. Maskini inkuja kushika hapa Afrika Mashariki kwa wabongo wasioshukuru, na sisi tukiwemo hupiga na bongo flavor, na wao wako wapi? Wako Dar es Salaam. Sasa jamaa, volkano itakuja kulipuka, na waandishi wa habari na wenye kupiga picha wote wakahakikisha ni jambo la kweli kabisa. Sasa yule mume ni katika hao wasomi. Sasa basi ilibidi baada ya kuangalia yale mambo na kuangalia space na anga, wote wasafiri waende Juzurul Kamar. Juzurul Kamar ni nani? Ni wapi? Komoro, Ngazija, kwa kina mwenye tuliokuwa nao. Wakaenda huko. Walipofika kule samiu aswata, wakaanza kusikia sauti, na mascientist wamekuja, na watu wenye kudiscover mambo wamekuja na kuinvent mambo, wakasikia sauti. Fakalu hadhihi ma hiya hadhihi laswat, sauti hizi ni za nini hapa Komoro? Wakauliza. Qalu hadhihi aswatu muslimina fi masajidihim, akaambiwa hizi ni sauti za Waislamu wako katika misikiti, mshawatishia volkano itakuja, wameingia msikitini wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Qala raisul muhandisin, chief engineer, mkubwa wa mainjinia wote katika hao waliokuja wa duniani, akasema madha yafalun, wanafanya kitu gani? Hal yumkinu an yansarifa hadha alburkanu almutahaqqiqu alwuqu, yaweza eti iondoke burkano, volkano ambayo imekuwa approval kuwa itatokea eti kwa sababu ya haya makelele yao, na ishajulikana na tarehe itakuwa lini. Hebu twende tuwaulize. Wakaenda msikitini, wakasimama nje, wakawaita waliokuwa msikitini, wakawaambia mafanyaje? Sema sisi tuwamuomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na huu mlipuko. Huyu bwana chief engineer akawaambia hii ni research na ishatoka tarehe, on dot ikifika hakuna lolote, itakuwa moja kwa moja ni yenye kutokea. Faqala almuslimuna, Waislamu wakasema lakinnana nu'minu anna al-ardha lillah, wewe ni injinia mkubwa duniani, lakini sisi tuamini hii ardhi ni ya nani? Wasamaa lillah, na mbingu ni ya nani? Walkauna lillah, na universe ni ya Allah. Walkhalqu khalqu, na viumbe wote ni viumbe wake. Wal amru amru, na amri ni amri yake. Wal hukmu hukmu, na hukmu ni hukmu yake. Wal qada'u qada'u, na kupitisha amri ni yake. Fala yakunu shay'un fi kaunihi illa bi amri, hakitokei kitu katika universe ya Allah isipokuwa kwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Fa in shaa infajar, Allah kitaka ilipuke volkano italipuka. Wa in lam yasha lam yanfajir alburkan, Allah hataki basi volkano haitakuwa ni yenye kutokea. Wale wazungu wakacheka sana, look at this man, you know, ignorance, very stupid, mambo kama hayo. Wale wakaendelea msikitini. Sitaki muniulize kwa vile ilikuwa ni Komoro, ilikuwa ni Taibul Asmai, au ilikuwa ni Tawasuli, au ilikuwa ni Ganjula Arshi. Wewe mwenyewe sasa utajaza. Lakini walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala, wakaendelea kumuomba Allah tabaraka wa taala. Wajaat saatu sufri, ikaja saa on dot ambayo ilikuwa imekuwa approved kwamba ndio volcano italipuka. Watu wakakaa na wale mascientist sasa nao Na makamera wameweka mbali, wanajua on dot bila kuzidi. Waljamiu fi intidhari linfijar, na watu wote sasa wanasubiri kulipuka. Musawirina wenye kupiga picha, sahafiyina wenye waandishi wa habari, akmaru sanaia sinaia, kamera za juu za kupiga from juu kule, zote zaangalia, lakini hakukutokea chochote mpaka wakati ukaisha. Wa marra yaumun wa yaumani wa thalatha, siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, wa thalatha, na siku ya tatu ikapita. Walam yanfajiri alburqanu, volkano haikulipuka. Faalana almuhandisuna islamahum, ndiyo yule mume hakusilimu alipokuwa Yaman, amekwenda kusilimu wapi? Ngazija. Wote wale wakubwa na nini wote, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Wacha takbira zilie mohoroni, takbir takbir, usiniulize na sallu ala nabi, hiyo usiniulize mimi sijui kama kulikuwa na swali wala, lakini haikusajiliwa kuwa kulikuwa na swali wala, kwa sababu nani vizuri, kwa sababu ingelikuwa hiyo swali ala nabi na ikawa sasa jamaa tusimameni basi kiamu ya kuzaliwa mtume, basi lo, tungelikuwa tunaweza kumeza mate, tungelikuwa na nguvu za kutembea. Nyinyi msema nini bwana? Wansilimu watu wakubwa, lakini ilikuwa ni Juzur Kamar kwa mzee wetu Habib Saleh zama hizo 1991. Hata Habib Saleh ashafariki Lamu, sio? Allah mrahamu huko aliko na msameh yale madhambi ambaye ametanguliza, na hakuna ambaye hatakiwi msamaha katika Waislamu. Sawa jamaa, haikutokea kabisa. Hawa mabwana wote wakapiga shahada wakaingia katika dini ya Kiislamu. Jamaa, haya yote ni nini? Ni kwamba sisi tujaribu. Kuna watu na possibilities za watu wengi waliotuzunguka wanaweza kufanyaje? Kuingia katika Uislamu. Lakini sisi haya zetu hizi, wajua hizi haya zinaenda mpaka zinatoka katika namna katika familia zetu tuaoneana haya, mtu kumwambia mtoto wake, mtoto wa ndugu yake, usitafune mairungi, wacha unga, kuvuta unga, hivyo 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 hivyo, mpaka pia ambao si Waislamu tunawaonea haya na watakwenda kutushtaki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jamani, tuanzeni. Mimi ikiwa kuna mahala namuonea haya yule ambaye si Muislamu jirani yangu, nimuite Sheikh Bazar kule, na wewe muite Sheikh Ali Ba Mu'min, na wewe naye muite Imam, na nyinyi pia niiteni, niiteni nione wataslimu au manake mimi sijui haya zenu, na mimi kumvurumizia tu, sema ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Huu umma ni umma wa Muhammad, umma wa Yesu ushapita. Huwezi kukataa mimi bado ni mfuasi wa Kibaki na Moi na Kenyatta, na wakati ni wa nani? Wa hasla. Eti sitaki kukata ushuru. Utaona maneno uone maneno. Kwa hivyo aliyemwamini Musa, aliyemwamini Isa, wakati huu ni sharti amwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio current messenger of Allah tabaraka mpaka kusimama kiyama. Tufanyeni bidii door to door, watu waingie katika Uislamu, na sisi pia tujirekebishe. Tusiwaite wale ni wagonjwa, kumbe sisi ni wagonjwa mahututi na mgomo wa madaktari upo, vitanda havitoshi, kisha kuitana wagonjwa wengine. So jamaa, watu waje wasilimu, na wewe bado huna adabu na Allah, huna adabu. Mtu mwenye kuvuta sigara hana adabu na Allah, na yeye ndio hutuletea maafa haya. Kwa sababu ya nini? Avuta toa mosha, jua Allah hapenda, alafu uelekezea juu. Ukienda kwa Allah si ujeuri huo, si kiburi hicho? Halafu aleke si hataki style ya kutoa kwa pua hii na pua hii kwa mdomo, na afundisha na watoto wengine. Basi pole pole, inna Allaha ma'asabirina, kidogo kidogo, fanya bidii. We ni mgonjwa, vitanda kidogo, tujitibu, alafu tulete na wengine. Jamaa, wakati umefika na mimi nasimama hapa. Allah tabaraka wa taala tujalie ni Wenye kusikia na ni wenye kufuata, na kila aliyekuwa na mazito Allah tabaraka wa taala mfanyie sahali na wepesi ya rabbal alamin. Wazee wetu waliotangulia kila mara tunaowataja na ambao hatuwataji wote, Allah tabaraka wa taala awachanganye na watu wema ya rabbal alamin. Wale Waislamu wagonjwa majumbani, mahospitalini, waliokwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, Allah tabaraka wa taala awape shifaa al-ajil ya rabbal alamin. Na ambaye mambo yake yamefunga, Allah tabaraka wa taala amfungulie. Waliokwenda safari za umra za ibada, Allah takabal, awaregeshe salimina ghanimin. Waliokwenda safari za biashara za halali, Allah tabaraka wa taala awafanikishe. Innahu ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.